Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Bwana, jambo linazidi kuwa kubwa kadri ya muda unavyozidi kwenda. Ni kwamba bwana, ile ngoma ambayo tulikuwa tunaizungumzia kwa muda mrefu bwana, hatimaye naweza kusema kwamba it's official. Wadau mbalimbali wamekuja kuizungumzia. Nazungumzia watu ambao wanasapoti mziki wa Bongo Flava. Bwana, mashabiki na wadau mbalimbali, hususan kama kwa mfano hapa bwana yupo MWIJAKU. MWIJAKU bwana ameamua kuzungumza kuhusiana na ujio wa ngoma hii. So MWIJAKU bwana ameamua kuposti ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha HARMONIZE akiwa yuko na RAYVANNY pale nyumbani kwa HARMONIZE Konde Village. Alafu hapa chini akaandika kwamba expensive life hapa RAYVANNY kule HARMONIZE, lazima watu waumie. Na akamalizia kusema kwamba mtagi mtu mwenye pressure leo. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho amekiandika MWIJAKU kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo hili lilikuwa ni dongo la Diamond moja kwa moja. Lakini hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa G Celestine ameandika kwamba watoto wa baba mmoja, baba yao akiona hivyo anafurahi sana. Kwa mtu akasema bwana Diamond kaokoa watu sana sasa hivi wanajifanya wanaongea sana Kiingereza. Kuna mtu amesema bwana bila Diamond hawa wote msingi wajua kuku wewe. Kwa mtu amesema bwana hawa ndio watoto wa Mama Simba la Mama Simba Dangote, mmejua maisha, mmeyajua maisha kupitia usajili wa Platnumz. Kuna mtu akasema kwamba wote ni vijana wa Diamond. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Diamond apewe heshima yake hapa Tanzania tafadhali, hawa vijana wangekuwepo bado shamba. Kwa sababu bwana HARMONIZE na marijuana hawajambo. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kwa hiyo hapo nani amemrudisha mwenzie mjini? Watu wameuliza hivyo kwamba kati ya RAYVANNY na HARMONIZE nani ambaye anamrudisha mwenzie mjini kupitia hii kolabo. Haya, so hivyo ndio mambo yalivyo. Hiyo ni kwa upande wa MWIJAKU, lakini pia hii tumeikuta tena katika peji ya Mr Pimbi. Mr Pimbi ameandika kwamba KIMENUKA mjini, wamekutana RAYVANNY na HARMONIZE, weka mbali na watoto usiku mnene, yani midnight. Kuna alafu Mr Pimbi hajaposti mara moja, ameposti karibuni mara tatu. Lakini pia vile vile ABIKUBANGA naye pia ameposti zaidi ya mara moja. Maana yake hii inaonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa yuko very excited na project ambayo inayokuja. Huyu hapa ameandika kwamba bwana anayejiamini aachie ngoma wiki hii uone kama itaenda. Huyo ni ABIKUBANGA ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani kuna collab inakuja ya RAYVANNY na HARMONIZE, kama kuna msanii yoyote yule ambaye anajiamini aachie ngoma tuone kama itafika popote. Okay, akaendelea sema kwamba bwana ndio nimeamini kwamba RAYVANNY ametoka WASAFI rasmi. Unajua hii issue pia ilikuwa watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kama kweli RAYVANNY amejitoa WASAFI au la, kutokana na kwamba alikuwa anaonekana yuko very close na Diamond Platnumz. Sasa kitendo cha RAYVANNY kufanya kolabo na HARMONIZE kimeonyesha kwamba kweli RAYVANNY amejitoa WASAFI, kwamba kweli sasa hivi yuko kama independent artist na anaweza akafanya kazi zake mwenyewe independently bila kuwa na wasiwasi wowote, bila kufungamana na wakati wowote, unajua, na mtu yoyote. Maana ni kwamba kama RAYVANNY anaweza kufanya kolabo na HARMONIZE, it means kwamba HARMONIZE tunajua kabisa kwamba hana maelewano mazuri na Diamond. Kwa hiyo kama RAYVANNY angekuwa yuko WCB asingeruhusiwa kufanya kolabo na Diamond. Lakini kitendo cha RAYVANNY kufanya kolabo na Diamond hii inaonyesha kwamba sasa hivi RAYVANNY anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe bila kushinikizwa na mtu yoyote. Kwa hiyo which means kwamba Konde, sorry, which means kwamba Vanny bwana ni msanii ambaye yuko independent. Kwa hiyo wadau walikuwa wana doubt kama RAYVANNY kweli ni msanii wa kujitegemea, anajitegemea mwenyewe. Sasa hivi wamepata majibu. Unaona? Kwa hiyo watu sasa hivi wameamini kwamba ni kweli RAYVANNY amejitoa WCB. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kwa ndugu na ABIKUBANGA kaposti tena hapa akaandika kwamba sidhani kama leo nitalala kwa ninavyojijua, maana ngoma haijatoka tayari imehiti. Kuna mtu ameandika hivyo. Huyo ni ABIKUBANGA by the way ameandika hivyo. Alafu ABIKUBANGA amekuja tena akapost tena mara ya nne akaandika kwamba bwana mastaa wana hela, wamependeza, wamenenepa, mashavu yamewatoka, yani kama paka mwizi. Huyo ni ABIKUBANGA. Haya bwana. Yaani alafu akamalizia hapo chini kwamba machale amewacheza. Lakini sio ABIKUBANGA peke yake, lakini pia tunafahamu kwamba Ostaz Juma na yeye naye pia ni moja kati ya watu ambao wanamsupport HARMONIZE to the maximum.
Sasa Ustaz Juma naye pia baada ya kufahamu kwamba kuna ujio wa hii kolabo baada ya vijana hawa kuposti kupitia ukurasa wao wa Instagram, ni kwamba Ustaz Juma amekuja ameposti hiyo video pia, alafu akaandika hapa chini kwamba alafu eti unaniambia kuhusiana na Dynamo mnuka kwapa. Alafu akasema kwamba bwana, hawa ndio wasanii bwana, na Kiingereza wanacho kiongea hapo kama Dynamo anakisikia hata moja, niitieni Shamte nimekaa pale. Kuna mtu ameandika, huyo ni Ustaz Juma na Musoma amekuja kuandika hivyo. Kwa hiyo issue ni kwamba sasa hivi bwana, it's official, jambo limesha kuwa kubwa kiasi hiki, na Mr Pimbi ameamua rekodi video kabisa aeleze zaidi kwa undani kuhusiana na ujio wa kolabo hiyo ya Rayvanny na Harmonize. Nataka hapo msikilize Mr Pimbi then tuendelee.
Niseme tu, andaeni diklopa za kutosha, kwa maana kichwa kitawauma. Lakini kitu kingine nachoweza kuwaambia, andaeni maji ya kutosha, kwa sababu watu watasimia sana. La mwisho, hakikisheni mnaandaa ambulensi za kutosha. Huu wimbo unaokwenda kuachiwa Midnight, Rayvanny featuring Harmonize, Konde Boy, Konde Jesi, mtoto wa Kinyakyusa na mtoto wa Makondeni, ni balaa tosha. Andaeni vikae pembeni, niwaambia mjiandae, wekeni pembeni. Kuna watu hapa hali itakuwa mbaya. Niseme tu, andaeni diklopa za kutosha, kwa maana kichwa kitawauma. Lakini kitu kingine nachoweza kuwaambia, andaeni maji ya kutosha, kwa sababu watu watasimia sana. La mwisho, hakikisheni mnaandaa ambulensi za kutosha. Huu wimbo unaokwenda kuachiwa Midnight, Rayvanny featuring Harmonize, Konde Boy, Konde Jesi, mtoto wa Kinyakyusa na mtoto wa Makondeni, ni balaa tosha. Andaeni vikae pembeni, niwaambia mjiandae, wekeni pembeni. Kuna watu hapa hali itakuwa mbaya.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Mr Pimbi kufuatia kwa habari kusambaa mtandaoni kwa ujio wa kolabo kati ya wasanii hao wawili ambao nimekutajia. So mpaka sasa hivi bwana, ni kwamba muda ndo unazidi kusogea. Mambo yanataka kuwa mambo. Ngoma inatarajiwa kutoka leo majira ya saa 6 usiku, it's official, na wadau wanaisubiri kwa hamu kweli kweli, kwa sababu hii ndio itakuwa kuna possibility, yani ni probably inaweza ikawa ndo hit bora kwa mwaka huu au collab bora zaidi bwana, kwa sababu ni jambo ambalo la kihistoria, unaelewa, inatokea Paranawe ilivyotoka ndio inakuja kutoka hii hapa miaka 4 baadaye. So moja kwa moja bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.